Administration promises to address the historical land injustices in the county. Speaking while addressing leaders at Kalalani Ward, the coalition presidential candidate Raila Odinga added his administration will be keen to revive cashew nuts and enhance industrialization to help boost the economy through empowering the middle class. Odinga, who urged residents to maintain peace during and ahead of the coming general elections, reiterated his commitment to exploring the blue economy. Representing religious leaders, Sheikh Juma Ngao asked Kenyans to desist from engaging looters who have swindled funds meant for agriculture and construction of dams. Other leaders, led by Hamadi Bogi, Peter Kenneth and Mombasa MP Mishi Mboko, said vigilance is key in making political decisions. The ODM party leader will thereafter proceed for leaders' meeting at the Ramisi DCC's social house before finalizing his Kwale tour with a political rally at Sawa Grounds.
Gavana hiyo na bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi mambo ya watu mpaka watu wenyewe wabadilike nyoyoni mwao. Kama nyinyi mwataka muokolewe na maisha yenu, waduruma, mashamba, elimu, maji, biashara, ajira, nguvu za kiuchumi, ni huyu mzee hapa.
Nataka kuambia watu wa Kinango, ule wakati wa Mwenyezi Mungu, kwa wale Wakristo husema kuna wakati wa Mungu, si ni kweli? Wakati wa Mwenyezi Mungu wa Baba Raila Amolo Odinga umefika. Kila kiongozi atasifiwa, ataungwa mkono kwa matendo yake. Kweli si kweli jamani?
Sisi hii raundi tunajazilia, na nataka kumwambia mmoja anaitwa William Samoei Ruto, anaenda pale Mount Kenya akitudanganya. Mliona list yenye alipatiana? Si uliona agreement yenye alikuwa nayo? Kuna mahali alipanga Wakikuyu na si tumeingizwa, na si tumeingizwa pale, si ametudanganya? Kwa hivyo namwambia sisi.